Rais wa Marekani Donald Trump ametoa masaa 48 kwa Irani. Masaa hayo 48 Iran wafanye nini? Utafahamu. Wewe cha kufanya ni kubonyeza tu alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze kile ambacho Donald Trump amekizungumza kwa siku ya hii leo. Rais wa Marekani amezungumza maneno haya, mimi nayanukuu: "Nawapa Irani masaa 48 wafungue mlango wa bahari wa Hormuz. Wasipofanya hivyo, nitashambulia vituo vyao vyote vya nishati kuanzia kile kikubwa zaidi." Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hapa rais wa nchi ya Marekani Trump amesema kwamba ni masaa tu 48 Iran wafungue katika mlango wa Hormuz, watu wapitishe meli zao. Kama wakishindwa, atapiga nishati zote za umeme, kwa maana yake ataharibu miundombinu ya umeme katika nchi ya Iran, ambapo Iran na washirika wake wamejibu ya kwamba mlango wa bahari upo wazi kabisa, lakini ni kwa wale ambao ni washirika wa Iran na wala sio kwa wale washirika wa Marekani na Marekani mwenyewe. Kwa hivyo ule mlango uko wazi, kama unataka kupita wewe pita tu, lakini swala la kusema ya kwamba eti mlango umefungwa, hawajaufunga, ila uko wazi kwa wale ambao wana vibali vya kupita. Kama hauna kibali hautakiwi kupita hapo. Trump amesema hayo kwa sababu mlango huo ni wa umuhimu sana duniani. Amesema hivyo kwa maana yake kama ni mlango muhimu sana wa mafuta duniani, kwa nini hawa Irani wauzuie pamoja na washirika wake? Iran naye kajibu akasema mlango uko wazi, hawajaufunga, ila ni kwa wale ambao wana kibali cha kupita. Kwa hivyo kama wewe sio mshirika Iran, wewe ni adui wa Iran, hawataki kupita maeneo hayo. Trump katoa masaa 48, tusubiri mpaka kesho tuone Iran watafungua kama ambavyo Trump anataka au Iran itaendelea kushikilia msimamo wao ili yeye Marekani akatandike nishati vituo vya umeme pale nchini Iran ili mji ukose umeme. Tusubiri na kuona kama kitafanyika hiki ambacho Trump anakisema.